Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kujua zile taarifa za hivi punde, na taarifa za hivi punde zinatokea kule jijini Arusha, ambapo ni taarifa ya ajali ambayo imeweza kutokea asubuhi ya leo, ambapo ni idadi ya watu waliofariki katika ajali hiyo imeweza kufikia watu 25, ambapo ajali hiyo imeweza kutokea maeneo ya Ngaramtoni ya chini ama Kibaoni, ambapo ni kule jijini Arusha, ambapo imeweza kufikia watu 25 na majeruhi 21. Ajali hiyo imehusisha lori la magari matatu, ambapo katika waliofariki ni wanaume wapatao 14, wanawake 10 na mtoto mmoja. Kamishna wa Jeshi la Polisi Operation na Mafunzo wa Jeshi la Polisi CPA Awadhi Juma Haji amesema kati ya waliofariki watu saba ni raia wa kigeni waliokuwa wakijitolea kufundisha katika shule ya New Vision waliokuwa kwenye basi la shule. Miili ya waliofariki imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru mkoani Arusha, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo pamoja na hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center pale Seliani. Lakini pia mara baada ya taarifa hiyo kuweza kutokea, naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania Jumanne Sagini leo Februari 25 ameweza kufika eneo la ajali iliyohusisha lori na magari mengine matatu katika eneo la bypass Ngaramtoni jijini Arusha, ambapo ajali hiyo imeweza kusababisha vifo vya watu 25 pamoja na majeruhi mmoja. Hivyo hizi ni taarifa za hivi punde kutoka kule jijini Arusha, ambapo ni ajali ambayo imetokea asubuhi ya leo ama ilikuwa ni usiku kuamkia leo asubuhi, ambapo ni taarifa iliyotolewa na kuthibitishwa na kamishna wa polisi operation na mafunzo ya jeshi la polisi CP Awadhi Juma Hadhi kule mkoani Arusha, ambapo amesema watu waliofariki katika ajali hiyo iliyohusisha lori na magari matatu madogo ni watu ni saba. Waliofariki ajali hiyo ni watu saba, ni raia wa kigeni waliokuwa wakijitolea kufundisha katika shule ambayo inaitwa New Vision huko jijini Arusha, waliokuwa kwenye basi la shule, ambapo wanaume waliofariki ni watu 14, ama wanaume ni 14, wanawake ni 10 na mtoto ni mmoja. Lakini pia miili ya waliofariki imeweza kuhifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Mount Meru mkoani Arusha, huku majeruhi wakiendelea kupatiwa matibabu katika hospitali hiyo pamoja na hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ambayo ni pale Seliani. Taarifa imeweza kuthibitishwa hivyo na kamishna wa polisi operation na mafunzo na jeshi la polisi mkoani Arusha CPA Awadhi Juma Haji, ambapo amesema kati ya waliofariki watu saba ni raia wa kigeni waliokuwa wakijitolea kufundisha katika shule ya New Vision walikuwa kwenye basi la shule. Pole ziende kwa familia waliopoteza wapendwa wao katika ajali hiyo, lakini pia Mungu awape ahueni na shufaa majeruhi ambao wameweza ambao wamepata katika ajali hiyo iliyotokea maeneo ya Ngaramtoni ya chini ama eneo la bypass Ngaramtoni jijini Arusha, ambapo ajali hiyo imeweza kusababisha vifo vya watu watano 25 pamoja na majeruhi ambaye ni mmoja tu. Mimi naitwa Official Moto Msanoaji, ni follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la Official Moto Msanoaji, lakini pia kule Instagram tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram Madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.